Naitwa John Mnyika, katibu mkuu wa Chadema. Kwa tajielekeza kwenye misingi, la kwanza kabisa ni juu ya mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi. Hatukubaliani na kanuni ambazo zimetoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI kuwa ndio mamlaka ya uchaguzi. Tayari kama taifa tumeshaanza kupiga hatua kidogo kupitia sheria ya Tume ya Uchaguzi kifungu cha 10C ambayo ilitoa mamlaka kwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kwa mujibu wa sheria itakayotungwa. Sasa badala ya kuletewa kanuni hizi, ilipaswa TAMISEMI ishauri serikali kuharakisha kupeleka bungeni mswada wa sheria utakaowezesha uchaguzi wa serikali ya mitaa kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 10C cha sheria. Jambo hili linawezekana kwa muda tulionao, inaweza kufanyika katika mkutano wa bunge huu unaoendelea na taratibu zikaendelea. Na iwapo serikali ina msimamo kwamba muda hautoshi kufanya transfer kutoka TAMISEMI kupeleka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, pendekezo letu la nyongeza ni kama serikali inaona muda hautoshi, serikali isogeze mbele uchaguzi wa serikali za mitaa, iuchanganye na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ili kupatikane muda wa kutosha wa kufanya maandalizi ya kuwezesha uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji kusimamiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi kama ambavyo tayari sheria imekushaweka msingi. Kwa hilo la kwanza. La pili ni juu ya uandikishaji wa wapiga kura kwenye serikali za mitaa. Tunaona ni matumizi mabaya ya fedha za umma kufanya uandikishaji wa wapiga kura mara mbili wakati kuna uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Na tunaona matatizo makubwa yaliyopo kwenye daftari la wapiga kura linaoandikishwa kwenye vijiji na vitongoji ambalo halina picha za wapiga kura, halina utaratibu mwafaka. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba maeneo yote ya kwenye kanuni yanayozungumza kwamba kutakuwa na uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya vijiji, vitongoji na mitaa yabadilishwe, badala yake utaratibu wa kutumia daftari la kudumu la wapiga kura kuanzia kwenye uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa ufanyike ili kufanye kuwe na uchaguzi huru na haki. Kwa hilo la pili. La tatu, utaratibu mzima uliopendekezwa kwenye sheria, kwenye kanuni hizi wa kutoa wasimamizi wa uchaguzi kuwa watumishi wa umma ambao wanateuliwa na mamlaka ya usimamizi wa uchaguzi bila kuwepo hata utaratibu wa vyama kupinga kama haviridhiki na aliyeteuliwa kusimamia uchaguzi, utaratibu huo ubadilishwe kabisa, kusiwe na ulazima, kwa sababu katiba ya nchi wala sheria hazijaweka kwamba lazima wasimamizi wa uchaguzi wawe watumishi wa umma. Kusiwe na huo utaratibu kabisa. Watu waombe, watu wawe watu huru, na vyama vipewe nafasi ya kuweka pingamizi kama haviridhiki na mtu anahusika na kusimamia uchaguzi, kuweza kuwe na hiyo haki kwa mujibu wa utaratibu. Kwa hiyo masuala yote yanayohusiana na utaratibu wa usimamizi wa uchaguzi yanahitaji marekebisho makubwa. Hilo la tatu. La nne ni juu ya swala la utaratibu mzima wa usikilizaji wa mashauri wa rufaa zinazohusiana na masuala mazima ya michakato hii ya uchaguzi. Kanuni hizi zimerudia utaratibu ule ule ulioko kwenye kanuni za 2019 na miaka ya nyuma, kamati za rufaa kuwa ni DAS, katibu tawala wa wilaya akiwa ameteuliwa na RAS na watumishi wa umma, mambo ambayo haiwezi kufanya kuwe na kamati huru za kushughulikia rufaa. Hizi tunapendekeza kuwe na kamati huru za kushughulikia rufaa ambazo zitaundwa zikihusisha wadau mbalimbali. Jambo la tano ni juu ya muda wa kampeni. Kanuni hizi zimerudia tena utaratibu ule ule wa muda wa kampeni kuwa siku 7, wakati mgombea anarudisha fomu kwa mujibu wa kanuni siku 19 kabla ya uchaguzi. Kwa unarudisha fomu, mgombea anateuliwa, afu anabaki afanye kampeni, anasubiri baki wiki moja kabla ya kampeni, afu ndio kampeni zianze. Tunaona huu utaratibu umeacha mwanya wagombea wa chama tawala na mifumo yao kuendelea na kampeni, wakati wagombea wa upinzani wamezuiliwa kwa mujibu wa kanuni, wanawekewa wiki moja tu ya kampeni. Taratibu huu ubadilishwe kabisa, muda wa kampeni uwe walau wiki 2 za kampeni, na mara mgombea anapoteuliwa Mgombea awe na haki ya kuendelea na kampeni badala ya kuwa na hiyo subira ya muda mrefu. Kwa hiyo ni jambo lingine ambalo linahitaji mabadiliko makubwa. Eneo lingine ni eneo la sifa za wagombea, na hili linahusiana kwenye sifa, maeneo yote ya sifa na mpaka fomu. Kumeingizwa bado sifa zile ambazo zimekuwa zikitumika huko nyuma kuengua wagombea wa upinzani. Masharti kama mgombea anatakiwa kuwa na shughuli au kipato halali na kadhalika. Katika utaratibu wa nchi yetu ambao watu wengi wako kwenye sekta isiyo rasmi, wakulima ambao hawana hati za mashamba yao, wafanyabiashara ambao hawana leseni, hiki vigezo vimekuwa vikitumika kama mwanya wa kuengua wagombea wa upinzani kwa kigezo kwamba hawana shughuli halali, hawajaleta ushahidi wa shughuli halali. Haya masharti hayana msingi wowote, yaondolewe kwenye kanuni na yaondolewe vile vile kwenye jedwali linalohusiana na fomu. Jedwali ile iliyoambatanishwa kwenye fomu pale kuna mahali pa kujaza, na kwenye fomu hiyo ya uteuzi vile vile jambo la msingi ni mgombea kudhaminiwa na chama cha siasa. Kwenye fomu kumeingizwa sharti mgombea anatakiwa ajaze, sio tu adhaminiwe na chama, ajaze namba yake ya kadi ya wanachama, aliipata kadi lini na utaratibu mzima. Kimsingi mambo yote haya yameingizwa ili kutengeneza mianya ya kuwawekea mapingamizi na kuwaengua kinyume na haki wagombea wa vyama vya upinzani. Kwa masharti haya ambayo ni over and above haki za msingi yaondolewe kabisa katika mfumo mzima wa kanuni.
Mchangiaji, bado una dakika 2.
Eneo lingine ni juu ya mazuio mbalimbali ambayo yamewekwa kwenye hatua nyingi sana za hizi kanuni, kuanzia kwenye uandikishaji wa wapiga kura, wagombea kuteuliwa na hata
Mchangiaji, naomba umalize hoja yako, muda umeisha.
kwenye rufaa, kwamba nashukuru kwamba maamuzi yakifanyika ni ya mwisho, hakuna mahali popote ambapo mtu anaweza kwenda. Hii si utaratibu wa haki. Kuwe na fursa watu wanapokuwa hawaridhiki na taratibu zilizoendelea waweze kwenda mahakamani. Kwa sababu umesema muda umekwisha, nasisitiza tu kwamba kwa sababu tuna vifungu vingi sana zaidi ya 30 item by item, ambacho tunasema tu cha msingi ni kwamba mchakato huu wa kutunga hizi kanuni usiendelee, badala yake sheria ifuatwe ilivyo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio ifanye mchakato mzima wa uchaguzi, na uchaguzi huu usimamiwe na Tume ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na TAMISEMI.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naitwa Mary Pius Chatanda, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania CCM. Kwanza kabisa nichukue nafasi ya kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuona ipo haja ya kufanya maboresho ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wake wa 4R katika serikali anayoiongoza vema. Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi ya kupongeza ofisi ya TAMISEMI, tawala za serikali za mitaa, kwa kuandaa rasimu hii. Tunaipongeza sana na kutushirikisha sisi vyama vya siasa. Sasa na sisi tulimeipitia hii kanuni, tuna maoni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 6 ya uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa halmashauri ya kijiji inayosema kutakuwa na wajumbe 25 kwenye halmashauri ya kijiji. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni hii imekaa kimya kwenye idadi ya wajumbe. Tunapendekeza itamkwe wazi kwamba kwenye idadi ya wajumbe wale 25 wa halmashauri ya kijiji itamkwe wazi kwamba 30% wawe wanawake. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mwanzo wa kufikia ile 50% ya malengo ya dunia. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo lingine tulilonalo ni neno tafsiri ya neno mamlaka ya uchaguzi. Maana yake ni waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa. Tunapendekeza isomeke kwamba maana yake ni wizara yenye dhamana ya serikali za mitaa. Lengo ni kuipa taasisi mamlaka, kwa sababu maombi mengi kwa mujibu wa kanuni hizi yanawasilishwa kwa katibu mkuu wa wizara na hali mamlaka iko kwa waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili, katika kuandaa orodha ya wapiga kura na kuandikisha wapiga kura, rasimu ya kanuni inasema watendaji wa mitaa wa kata hawatateuliwa wala hawataruhusiwa kuandikisha au kuandaa orodha ya wapiga kura. Tunapendekeza watendaji wa mitaa wa kata wateuliwe na kuruhusiwa Kuandikisha na kuandaa orodha ya wapiga kura kwa sababu ndio wanaowafahamu wakazi wa eneo husika. Namba 3, kujitoa kwa mgombea. Rasimu za kanuni zinasema mgombea katika nafasi anaweza kujitoa katika nafasi kwa kujaza fomu ya kujitoa inayoainishwa katika jedwali la 3 na kuiwasilisha yeye mwenyewe kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi ndani ya siku 4 baada ya uteuzi. Tunapendekeza mgombea wa nafasi awe na uwezo wa kujitoa katika nafasi hiyo kwa kuandika barua kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Namba 4, sifa ya msimamizi wa uchaguzi. Ili kuhakikisha kuwa wasimamizi wa uchaguzi wana sifa zinazostahili na zinazoeleweka vema, tunapendekeza kuongeza vigezo zaidi kama vile historia ya uadilifu na uzoefu katika masuala ya uchaguzi. Vigezo hivi vitasaidia kuhakikisha kuwa msimamizi wa uchaguzi ni mtu mwadilifu na mwenye uwezo wa kusimamia uchaguzi. 5, pingamizi na rufaa. Kwa mujibu wa rasimu ya kanuni, muda uliowekwa kwa ajili ya kusikiliza na kutoa maamuzi juu ya rufaa ni siku 4. Tunapendekeza muda uongezwe kutoka siku 4 hadi siku 7 ili kutoa muda wa kutosha kwa uchambuzi wa kina na uamuzi wa haki. 6, maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kuwa ni ya mwisho. Kwa mujibu wa rasimu ya kanuni, maamuzi ya msimamizi wa uchaguzi kuhusu rufaa yatakuwa ya mwisho. Tunapendekeza kutazama uwezekano wa kuruhusu kukata rufaa kwa chombo cha juu zaidi ili kuhakikisha kuna mfumo wa haki na wa mwisho wa kusikiliza malalamiko yoyote, kwa sababu itakuwa ni vizuri kujenga imani kwa watu na kuongeza uaminifu wa watu katika mchakato wa uchaguzi. 7, vipaumbele kwa watu wenye mahitaji maalum. Rasimu za kanuni zimeeleza vizuri sana, isipokuwa tunapendekeza uwepo utaratibu maalum wa kuandikisha wapiga kura wenye mahitaji maalum kama vile wenye ulemavu. Utaratibu maalum utawekwa kwa wapiga kura wenye mahitaji maalum ili kuhakikisha wanapata fursa ya kujiandikisha bila vikwazo. Namba 8, utengenezaji wa kadi za wapiga kura. Kwa mujibu wa rasimu za kanuni, utengenezaji wa kadi ya wapiga kura kuwa umeainishwa vizuri. Hata hivyo, tunapendekeza kwamba kanuni ieleze pia utaratibu wa kupata kadi mpya endapo kadi ya mpiga kura itapotea au kuharibika. 9, sifa za mgombea. Katika sifa za mgombea, rasimu kanuni zinabainisha kwamba mgombea awe hajapatikana na kosa la jinai na kuhukumiwa kifungo kinachozidi miezi 6 gerezani. Tunapendekeza kisomeke kwamba hajawahi kupatikana na hatia kwa kosa la jinai au uhujumu uchumi ndani ya kipindi cha miaka 5 hadi tarehe ya kuchukua fomu ya kugombea na kuhukumiwa kifungo kinachozidi muda wa miezi 6 gerezani. Hii maana yake ni nini, Mheshimiwa Mwenyekiti? Inawezekana mtu aliiba kuku akafungwa miezi 6 au akalipa faini. Sasa anakaa miaka 2, miaka 3, bado unamhesabia kwamba huyu mtu hana uwezo wa kuweza kugombea. Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaona kwamba hapo kufanyiwe marekebisho.
Mchangiaji bado una dakika 2.
Mheshimiwa Mwenyekiti, masharti ya kampeni tunapendekeza kwamba hairuhusiwi kutoa maneno ya kashfa kwenye uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 48 kanuni ndogo ya 3, mtu yoyote atakayetumia lugha ya matusi, kashfa, kejeli, udhalilishaji na vitisho au lugha inayoashiria unyanyasaji na ukatili wa kijinsia katika uchaguzi kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo mitandao, atakuwa ametenda kosa na akipatikana na hatia ataadhibiwa kwa mujibu wa taratibu za maadili. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulidhani hili nalo liwekwe vizuri kwa sababu watu wanaweza kutumia mitandao kuweza kutoa kashfa na kutukana wagombea wenzao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mambo mengine yaliyobakia, nadhani tutaleta kwa maandishi, na sisi tunapendekeza uchaguzi uendelee.
John Momose Cheyo, mwenyekiti wa UDP Taifa. Maoni yetu ni kama ifuatavyo. Kwanza, tunaunga mkono kuwa na kikao kama hiki kwa sababu hii ndio inaonyesha kwamba utamaduni wetu wa Kitanzania ambao tuna nia ya kuambukiza kila Mwafrika ni kukaa na kuzungumza na ikiwezekana kukubaliana.
Kwa hiyo tumeishi Utanzania wetu kwa kikao kama hiki. La pili, kanuni hizi zinapaswa kutibu mambo kadhaa. La kwanza, zinapaswa kutibu nia ambayo nafikiri ni nia thabiti ya Mheshimiwa Rais na nia thabiti ya Watanzania wote ambao tumo ndani ya siasa na ambao tunapiga kura, kwamba tuchague kwa uhuru, tuchague kwa haki na kwa kufuata kanuni ambazo tumeziwekea. Hayo malengo yakifikiwa kwa njia ya kanuni hizi, tutakuwa tumefika mbali. Naona kuna mambo ambayo bado hayajawa sawa. Kwanza, nimesoma kanuni zote. Kanuni hazizungumzi adhabu ya ugonjwa mkubwa tulio nao katika chaguzi nchi hii, rushwa. Siku moja nimezungumza, nimesema uchaguzi Tanzania ni sawasawa na mnada. Aliye na hela anachaguliwa. Hata kijijini the same. Mimi nimeona mtu anasema mkinichagua wanakijiji wote nitaweka ng'ombe 10 mle. Hiyo ni rushwa. Haizungumzi. Ukifanya hivyo kuna adhabu gani? Kwa nini tunaogopa kuweka katika kanuni? Ukikutwa na kosa la rushwa, wewe hutachaguliwa au hutachagua tena kwa muda wa miaka 10. We are silent. Kwa hiyo ndio kusema hata hizi kanuni tutazipitisha, lakini hazijatibu hilo tatizo kubwa tulilo nalo katika nchi hii. Na tutaendelea kuwa na chaguzi zenye mashaka, tutaendelea kuwa na chaguzi za manung'uniko. Hiyo ndio hali. La pili, nimeangalia hapa tatizo ambalo linatupata zaidi vyama vya upinzani ni kuenguliwa na kutoteuliwa. Kwa nini pasiwepo na kamati? Badala ya mtu mmoja akajifungia kule anaitwa Veo, anaamua kama wewe utagombea au hapana. Na pia inafuatana hiyo jambo la rushwa. Kuna watu wetu wengi wanalipwa hela kujiondoa. Kwa hiyo taratibu au kanuni hizi hazijatibu hiyo tatizo. Hatujawa clear. Ukionekana una mambo kama hayo, kanuni zinakukamata vipi? Na kanuni ni sheria, na sheria butu ni ile ambayo haina adhabu. Umevunja sheria, so what? Hiyo mimi naona hii jambo lingeangaliwa kwa ukaribu zaidi. Lakini la mwisho, na hili ndio kubwa zaidi, dhamira ya rais inatamkwa. Nataka tuwe na uchaguzi ulio huru na haki, etc etc etc. Lakini unasikia mtu mwingine anaenda kwenye redio na kusema wazi kabisa, kama katika kijiji chako atakuwa mpinzani atakayechukuliwa, wewe useme ujue huna kazi. Sasa mbona hizi ni kama vile maoni ambayo yanakinzana. Mkubwa anasema hivi, wengine wote wanasema vingine. Na hii imeshaanza mpaka hivi sasa, hatujaanza uchaguzi. Lakini mimi na ushahidi wa sehemu mbalimbali, madisi wanaita maveo na kuambia akipita UDP na wewe huna kazi. Sasa hali kama hii inaonyesha wazi kwamba lazima tufanye kitu katika hata kanuni hii. Ukionekana unatoa matamshi, tumezungumza juu ya matusi, tumezungumza juu ya kudhalilisha kijinsia, lakini hatuzungumzi wewe ukitoa matamshi kama mtumishi wa umma ambayo yanaokinzana na nia na shabaha ya Ya uchaguzi huu, hata kanuni hizi, kinatokea kitu gani? Hamna. Kwa hiyo hayo ndio maoni yetu, mpaka tufike mahali ambapo kweli kuna utashi wa kisiasa kutoka juu mpaka chini. Tanzania tutaendelea kuwa na uchaguzi ulio na mashaka, uchaguzi ambao mwisho wake ni manunguniko, uchaguzi ambapo mwisho wake ni watu kutoelewana.
Naitwa Shaweji Mketo, ni mwakilishi wa mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Taifa. Kwanza ni kushukuru mwenyekiti kwa kunipa fursa kwa niaba ya chama changu kutoa maoni. Lakini la pili, mwenyekiti, naomba nitoe tu angalizo moja kwamba sisi sote tumeitwa kwa kuamini kwamba tunayo mawazo, tuna uwezo wa kuchangia maboresho ya kanuni ili kusudi uchaguzi wetu uweze kwenda vizuri. Na ninaamini kwamba meza hapo kwa ujumla sisi sote tulipo hapa tunawaamini, ndio maana ameweza kutuita na tumeweza kuja. Sasa inapotokea mjumbe anatoa maoni yake, badala ya kuisubiri meza itoe muongozo, wajumbe wengine wanajitokeza kuanza kutoa majibu ya maswali ambayo tunapeleka mezani.
Chao.
Inawezekana au hatuiamini meza au ni uchawa ambao tumekuwa nao, ndio maana watu wanashindwa kufanyaje, kuwa watulivu. Nadhani mwenyekiti, hili sio sawa sawa. Tuache wajumbe watoe maoni yao. Kama unaona kwamba mchango wa mtu fulani hauko sawa sawa, toa maoni kwa ajili ya kuweza kusaidia kikao chetu kiweze kwenda vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mwenyekiti, naomba nije kwenye mchango.
Taarifa mwenyekiti.
Katika mchango, mwenyekiti, tunayo mambo mengi sana ambayo tumeyapitia kwenye kanuni ambayo tunadhani yanahitaji kufanya maboresho makubwa sana.
Samahani mjumbe unayechangia, nisikilize.
Na ulinde muda wetu mwenyekiti.
Mheshimiwa, hapa tulioko hapa ni viongozi na tuna heshima.
Unaweza kukaa mjumbe.
Hapa tulipo ni viongozi na tuna heshima, na tunaomba matamshi mengine yanayozungumzwa kuhusu watu hapa yafutwe tena, afutwe sasa hivi yanayosema uchawa. Labda tufafanulie uchawa ni nini na ni nani anaamini ni chawa katika ukumbi huu. Futa ombe rasmi.
Sasa nyinyi ndio
Mwenyekiti, bado narudia, nyinyi sio meza. Unapolazimisha huo ndio uchawa unaozungumzia. Kwa sababu mfano wa uchawa mwenyekiti ndio huo sasa.
Samahani mjumbe, naomba utoe mchango wako. Kama kuna
sawa.
Asante mwenyekiti, naomba niendelee.
maswali unaongoza, basi nimesema kwamba yatafsirike kuwa mchango kwa ajili ya kuboresha kanuni.
Asante. La kwanza kwenye mchango wetu, katika tafsiri kifungu cha 3 kunachohusu tafsiri, kuna eneo linasema wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi na wasimamizi wa vituo wanatakiwa lazima wawe watumishi wa umma. Kama ambavyo baadhi wameweza kusema, ukisema watumishi wa umma maana yake unazungumzia maafisa watendaji wa mitaa, maafisa watendaji wa vijiji, maafisa watendaji wa kata na kadhalika, ambao mara nyingi kwa uzoefu wamekuwa wakitumika kufanya zoezi la kusimamia uchaguzi.
Nikuombe samahani mjumbe, nadhani hayo maoni yalishachukuliwa tayari.
Haya ambayo sisi tumeweza kuyarekodi kwenye nani yetu.
Hayo yanayohusu wasimamizi kwamba wasio watumishi wa umma, nadhani tumeshaichukua.
Haina shida mwenyekiti.
Kama una jingine tunaomba uendelee.
Yapo mengi tu. Yapo mengi sana. Mwenyekiti, suala la viapo kwa mawakala, kwamba utaratibu hapa unaonyesha kwamba mawakala wanapaswa kupata kiapo kwa hakimu. Jiografia yetu ya Tanzania mwenyekiti naifahamu, mazingira yetu yalivyo naifahamu. Kuwafanya mawakala wakapate viapo kwa hakimu badala ya kuwasaidia kuweza kutimiza wajibu wao wa kikanuni wa kitaratibu katika kusimamia uchaguzi ni jambo ambalo linatoa wakati mgumu sana. Uzoefu tumekuja kuangalia kilichopita. Kwa sisi pendekezo letu katika mazingira hayo, wale wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi wangepewa mandate ya kuweza kuwapa iko kiapo kwa mawakala badala ya kuambia waende kwa mahakimu, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo mahakama zipo maeneo mbali mbali sana. Lakini pili, eneo jingine ambalo tutaka tulitaje hapa ni kifungu cha 43 kuhusiana na kinga. Kuna maelezo nasema Kukinga kwa nia njema kukosa tafsiri ya kisheria ama tafsiri ambayo inabainisha unaposema imefanyika jambo kwa nia njema maana yake ni nini. Kisheria hakuna tafsiri fasaha ambayo inaeleza maana ya nia njema ni jambo gani, na katika mazingira hayo kunaweza kutokea matukio mengi yakafanywa Afrika tafsiri kwamba alifanya kwa nia njema. Sasa sisi pendekezo letu kifungu hicho kifanyiwe marekebisho na kisomeke hivi, kifungu cha 49 kisomeke: alilolifanya ama kuacha kulifanya kwa kuzingatia utekelezaji wa majukumu yake chini ya kanuni hizi. Kwa maana kwamba badala kwamba alifanya na kutofanya kwa nia njema, itajwe kwamba amefanya na kutofanya kwa mujibu wa kanuni hizi ambazo zifanyaje zimetungwa. Sasa kwa ni mwongozo ambao unaelekeza moja kwa moja juu ya nini kiweze kufanyika.
Naitwa Ali Makwilo, ni afisa uchaguzi Chama cha Wananchi CUF na mwakilisha katibu mkuu wa chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi pendekezo langu ama pendekezo letu linahusu kwenye tamko la mgombea la kuheshimu na kutekeleza taratibu za maadili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tamko hili limejirudia kwenye kanuni tokea kanuni zilizopita huko lilikuwa likiwekwa, lakini lina shida. Ukisoma ili tamko lenyewe, fomu inasema fomu hii ijazwe na kurudishwa pamoja na fomu za uteuzi. Yaani mgombea wa serikali za mitaa, jiji la vitongoji, anachukua fomu zile za kugombea, lakini ajaze na ili tamko, anazirudisha kwa pamoja. Hapa juu fomu ina sharti kwamba fomu hii ijazwe na kurudishwa pamoja na fomu ya uteuzi. Ukiisoma hii fomu yenyewe chini huku inasema tamko hili limetolewa mbele yangu saa, tarehe na mwezi. Kuna saini, kuna jina la msimamizi wa uchaguzi, kuna jina na wadhifa wa msimamizi wa uchaguzi. Miaka yote haikuwa inaonekana kuna madhara, lakini kumbe ulikuwa mtego huu wa kuengua wagombea. 2019 ulitupotezea wagombea wengi sana. Kwa hiyo ili kukwepa wale wasimamizi wa uchaguzi wasio waaminifu kuwaengua wao wagombea, pendekezo letu lilikuwa ili tamko hapa chini litoke linalotoa sharti la tamko hili limetolewa mbele yangu, ibaki ile ile kwamba fomu hii ijazwe na kurudishwa pamoja na fomu ya uteuzi. Faida yake ni kwamba hatotokea msimamizi wa uchaguzi anayemwakilisha waziri kule kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa chini kabisa akachukua mamlaka ya kuwaengua wagombea. Ni vyema wagombea wakaenguana wenyewe kwa kuwekeana mapingamizi, CCM na CUF, CCM na chama gani, wakawekeana wenyewe wakaenguana, lakini msimamizi wa uchaguzi ndio anamwakilisha waziri kwenye uchaguzi kule chini. Anapoengua yeye inaonekana ni maelekezo, na hapa ndo kunapozuka malalamiko.
Lakini kuna swala la masuala mawili ya mwisho ambayo nimemalizia hapa. La kwanza katika haya mawili ya mwisho ni swala la utashi. Yawezekana hata kama tutakuwa na kanuni, sheria, katiba nzuri sana, lakini mioyo ya watu ni michafu, hakuna kinachoenda kufanyika. Na hili ndio tatizo ambalo linatusumbua siku zote. Ukirudi nyuma kwenye chaguzi za mwaka 2014 na kurudi nyuma chaguzi za serikali za mitaa, tumefanya vizuri sana siku hadi siku, tumekuwa na matokeo mazuri, lakini imefika mwaka 2019 kwa sababu tu ya mioyo michafu matokeo yakawa mabaya. Lakini kanuni ile ile tungeweza kuitumia vizuri, tungekuwa na matokeo mazuri pia. Kwa hiyo maboresho yangekuwa na tija kwa sababu tu wote tuna nia safi. Kwa hiyo ningeomba kama tuna nia safi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anasema, basi sisi ambao tuko huku chini tutekeleze kile ambacho Mheshimiwa Rais anakizungumza na isiwe maneno ya rais alafu wengine hawayataki. Na kwa kufanya hivyo maana yake itakuwa kama mnamcheza shere nyinyi ambao mnamsaidia majukumu yake. La mwisho ni swala la adhabu. Adhabu wakati mwingine zinazungumzwa labda kwa wagombea Ama inaweza kutolewa adhabu hata kwa mpiga kura, labda mtu kajiandikisha mara mbili, anaweza akatolewa adhabu. Lakini hapasemwi kwenye kanuni adhabu ya mtendaji ambaye anafanya makosa kwa makusudi. Hakuna adhabu. Yaani mtu anafanya tu anajua litaenda kwenye kamati linakuisha na yeye ataendelea na majukumu yake.
Asante sana mjumbe, hebu malizia maanake muda umeshafika.
Kwa hiyo namalizia kwa swala la adhabu. Kwenye kanuni patamke adhabu kwa watendaji ambao wamepewa majukumu ya kuendesha na kusimamia.
Mimi mchango wangu, mimi naunga mkono uchaguzi uendelee, kwa sababu viongozi waliopo huko kwenye mitaa yetu na vijiji hawakuchaguliwa kabisa. Kwa hiyo kuwaongezea muda, tutabaki na madhira makubwa. Uchaguzi uendelee kama ulivyopangwa ili tuwang'oe. Cha pili, TAMISEMI huku makao makuu hakuna shida. Shida nini hamuambii huko kwenye vijiji, kwenye kata? Wale ndio wanaochafua, ndio wanaochafua sifa ya Mheshimiwa Rais. Yaani huku tunavyoongea tunaelewana, lakini ukienda kijijini hiyo fomu yenyewe unaambiwa iko kwenye kata. Akienda kwenye kata, mtendaji amefunga. Wanamharibia Mheshimiwa Rais, nia yake nzuri inaharibika hapo. Mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, mimi naungana na msemaji aliyetangulia. Muda wa siku za kampeni hautoshi. Siku 7 ni chache. Siku ziongezwe. Nchi hii ina changamoto nyingi za usafiri. Wakati huo huo mgombea anakuwa alishateuliwa. Siku ziongezwe. Akiteuliwa moto uanze.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina imani kabisa kwa mujibu wa kanuni tulizonazo ambazo kwa tumesomewa hapa na mwanasheria na sisi tumezipata siku mbili kabla au tatu kuzisoma na kuzipitia. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama NCCR Mageuzi hatuna tatizo na hizi kanuni. Tunazikubali kwa asilimia kubwa, isipokuwa kuna vipengele viwili katibu wangu atavitolea maoni namna ya kuviboresha. Kama itawapendeza basi mtaona itakavyofaa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tukitoka hapo tuna imani kabisa hivi vikao si vya kwanza kwa tume kwa idara ya ofisi yako kutuita hapa kuja kutoa maoni. Tuliwahi kutoa maoni zaidi ya mara mbili au tatu na tukaenda vizuri, isipokuwa mwaka 2000 kidogo kulitokea tofauti kuingia madarakani, na akayaeleza aliyoyaeleza na tunayaona akiyazungumza, akiyatenda, akiyafanya. Tuna imani kabisa 2024 mwaka huu hapa tutatoka salama. Kinachotakiwa sisi ni kwenda katika umoja wetu, tukafata hizi kanuni zetu, taratibu tulizojiwekea kama alivyosema mwanasheria wetu, tukazingatia mambo haya. Mimi naamini kwamba uchaguzi huu utakwenda haki na huru. Mheshimiwa Mwenyekiti, sioni sababu ya kuzungumza sana kwa sababu vipengele ambavyo kuwa sisi tunashindana navyo katibu wangu atavielezea hapa ili kuanza kuboresha hayo maoni ambayo kwa tumeitiwa kuja kufanyia kazi hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja, wala chama changu hakina mgogoro na hoja hii. Tunaomba wenzangu waipitishe ili tutoke hapa salama. Sisi wengine ni Waislamu na tunafata mambo ya Maka. Kesho sisi ni sikukuu, wengine Jumatatu tutaka tukale hija na watoto wetu kule Pemba. Naunga mkono hoja Mheshimiwa Mwenyekiti kwa asilimia zote.